Mapinduzi ya sekta ya madini, mimi naona imeonyesha maendeleo, kwani serikali imefanya jitihada kubwa kuboresha, kuvutia wawekezaji kwa kuboresha mazingira ya uwekezaji, pia kufanya marekebisho kwenye sheria na sera ili kuongeza maslahi ya taifa. Pia naona pia kumekuwa kuna msisitizo wa kuongeza thamani ya madini hapa nchini. Hii imejumuisha kuanzishwa kwa viwanda vya uchenjuaji vya madini hasa dhahabu. Kumekuwa na ongezeko kubwa la viwanda vya uchenjuaji wa madini. Hii pia imefanya kuongeza nafasi za kazi kwa watu katika jumuiya yetu na pia kuongeza pato kwa serikali. Ni kweli hapo nyuma changamoto zilikuwepo, ila pia naipongeza serikali kwa kuendelea kuboresha sekta hii na kufanya changamoto hizi zipungue, sana sana kwa kufanya marekebisho kwenye hizi sera na sheria, na pia kwa kutoa elimu kwa mfano kwa wachimbaji wadogo, kuwapa elimu pia kumepunguza hizi changamoto na migogoro hiyo unayoisema. Kwa hiyo sasa hivi changamoto zimepungua, serikali inafanya kazi yake, ni kweli zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuweka wazi hii sekta, kwa kutengeneza mazingira mazuri kwa wawekezaji, kuboresha hizi sera na sheria, kuwaboreshea mazingira ya kuwa rafiki wao kufanya uwekezaji katika hii nchi, kwani pia hii inaenda kupelekea kuongeza pato la taifa katika nchi yetu. Kwa hiyo namuona Mheshimiwa Rais kama mleta maendeleo na mpenda maendeleo katika sekta hii. Nachoomba serikali iweze kutusaidia kwenye changamoto ya kutufanyia urahisi kwenye kufanya baadhi ya shughuli na procedures tunaweza kukutana nazo katika kuanzisha, kwa mfano kuanzisha shafti jipa kwenye uchimbaji au kuanzisha planti kwa ajili ya kufanya uchenjuaji wa haya madini. Kwenye swala la usalama, tunajitahidi sana kufanya usalama kuwa kipaumbele chetu kwa kuwapatia wafanyakazi wetu vifaa vya usalama wakati wanafanya kazi na pia kuhakikisha mazingira yetu yapo kwenye usalama wakati wote. Kwa serikali nafikiri iendelee kuleta msisitizo kwenye hii sekta ya madini, kuboresha mazingira ya wawekezaji, kuyafanya yawe rafiki ili wawekezaji wazidi kuja hapa nchini kufanya uwekezaji wa madini ili kuongeza pato la taifa.